Eti unakaa kabisa likuma kibuyu lipumbavu, unasema eti matajiri wote Tanzania ni Waislamu kwa sababu una akili. Unajua issue nimeitafakari sana. Hakuna watu wenye hela kama Roman Katoliki na wako kimya. Hawa mnaowasifia Waislamu eti ni matajiri ndio wanaowafila watu wote. Hawa wote hawa mnaoona Waarabu sijui nani ndio wanawafila hao watu wenu. Kwao ni makafala, ni mashetani, hayafai. Eti una post kabisa kwamba eti huyu na huyu eti hawa ndio matajiri, wakati ni mafiraji. Roma ni Katoliki haifili mtu. Roma ni Katoliki, tunaishi na Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na watafakari sana mbwa nyinyi, na ndio maana niwaambia kitu kimoja. Angalia watu wanaomiliki maeneo makubwa duniani ni Roma ni Katoliki, wanapiga hesabu ya miaka 100, lakini Muislamu kamsikiti kako hapa, alafu kagesi kako hapa, kaba kako hapa, lakini nenda maeneo ya Roman Katoliki ni miaka 100. Mimi ni Roman Katoliki, na ndio maana mimi ni ngoma ngumu na siwezi kushindwa. You are motherfucking shit bombo clat. Niwaambie kitu kingine mlikuwa mkijui. Mzee wangu babangu Jakaya Mrisho Kikwete, wakati anafikia kikomo cha madaraka yake, aliwaita viongozi wa taasisi mbalimbali. Aliwaita Waislamu, akawaita Roman Katoliki, akaita KKKT, akaita. Aliwauliza, mashehe wangu, yeye ni Muislamu, mashehe wangu mnataka nini? Wakaomba gari. Jakaya Kikwete akamwambia mnaomba gari eh? Akawatandika visti, vigari vivisti. Ndio maana maisha hawana hata gari ya maana. Alafu alipowauliza maaskofu wa Roman Katoliki walimwambia sisi tunataka ardhi, akawapa ardhi Mzee Jakaya Kikwete. Kwa Roman Katoliki inafikiria miaka 100, haifikirii gari, na ndio maana mimi siwazi gari. We live your life man.